Uvira yamkaribisha Gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki wakati halisi wa uwajibikaji wa kazi zake kama vile gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini. Hii Agosti 17 mwaka 2024 kutoka Luvungi hadi mji wa Uvira kupitia Sange, Runingu, Kiliba na Kala, Gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki na makamu wake ilikuwa kukutana na wakazi wa eneo la Uvira. Profesa Jean-Jacques Purusi Sadiki akushinda lami alikuwa na lengo mahususi lile la kusikiliza kero za wakazi wa eneo la Uvira waliomtambua ndani yake kiongozi wa mtaa hadi kufikia hatua ya kumlazimisha kulikubali jina la utani la Magufuli ili kumwonyesha shukrani ambayo imempata aina yake ya utawala ambayo inawatuliza wavuti wote wa Kivu ya Kusini. Katika safari yake iliyokatishwa na vituo vingi vya watu, Gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki ilibidi afanye njia kufikia maeneo iliyotayarishwa ili kuhutubia wapiga kura wake. Wanaume, wanawake, vijana na wazee wote kwa hiari yao walikusanyika karibu na Magufuli wao ambaye hapo papo alijenga mahakama ya uhuru wa kujieleza, kusikiliza kila safu ya watu na matatizo yao. Huko Sange, Gavana Jean-Jacques Purusi alitoa pongezi kwa kumbukumbu ya wahanga wa mkasa wa Julai 2 mwaka 2010 ambapo karibu ya watu 300 walipoteza maisha baada ya mlipuko wa lori la tanki. Alitoa salamu za rambirambi za Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi kwa wakazi wake wa Sange tarafani Uvira. Runingu, Kiliba na Kala, kila mahali ilikuwa ni wakati mzuri wa ukaribu ambao umeonyesha wasiwasi wa kutoa ufumbuzi unaofaa kwa wengi, changamoto ambazo eneo la Uvira limekuwa likipitia kwa miaka kadhaa. Katika mji wa Uvira, mahali paitwapo Mulongwe, ilikuwa ni fursa kwa gavana kutimiza wajibu wake wa uwajibikaji ambao atakiuka tangu aingie madarakani. Kwa hakika mwezi mmoja na siku 15 tangu kuapishwa kwake na serikali yake ya jimbo ya Kivu ya Kusini, Gavana Jean-Jacques Purusi aliwasilisha tathmini zaidi ya pongezi ambayo ilishangiliwa sana na wakazi wa karimu wa Uvira. Alijieleza wasiwasi wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, mkuu wa nchi ambaye anataka eneo la Uvira liunganishwe vyema na lile la Fizi kwa barabara nambari 5 ya taifa iliyowekwa lami vizuri, lakini pia anayefanya kila linalowezekana kuhakikisha mamlaka ya serikali na usalama umetawala kote katika mji wa Uvira na vitongoji vyake. Kutoka kwa mamlaka hadi manunguniko, mkuu wa mkoa amewaachia wananchi uhuru wa kujieleza inavyopaswa. Matatizo makubwa ambayo ni karibu ya moyo wa gavana yaliibuliwa, hasa kunyang'anywa mashamba na wakulima, unyanyasaji unaopata wafanyabiashara wanawake, vikwazo haramu vilivyowekwa na baadhi ya vipengele vya FARDC, jeshi la taifa na DGDA, na ambayo ulipa kodi ya kuanzia franga 30,000 hadi 40,000 za Kongo, matatizo za ukosefu wa miundombinu ya barabara, upotoshaji wa miradi ya kijamii iliyoanzishwa na serikali ya Kongo na ambayo inapaswa kutekelezwa na mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika mengine, hali ya walimu na matatizo mengine ambayo yalimsukuma mkuu wa mkoa kudai mamlaka za mitaa na mkoa zinahusika. Msimamizi wa wilaya wakuu wa Uvira, meya wa Uvira, kamanda wa pili wa mkoa wa jeshi wa 33 ya Kivu ya Kusini, Jenerali Jean-Jacques Ilunga, mkuu wa DGM, waziri wa mkoa wa mamlaka zingine kupitia kwa zamu ili kufafanua idadi ya watu. Kwa ukumbusho, mkuu wa mkoa huu wa jimbo la Kivu Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi atashiriki misa ya kumtangaza mwenye heri Jumapili hii ya Agosti 18 mwaka 2024, bado tu akiwa katika mji wa Uvira akishindikizwa na makamu wake Jean-Jacques Elakano, rais wa bunge la mkoa, wajumbe na wa serikali ya mkoa na wale wa baraza la usalama. Nikiripoti kwa niaba ya Mwana Weka TV, mimi naitwa Roger Seko Rafael. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV ili upate kuwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya kwa kila wakati. Asante kwa muda wako.